Kuwa nyuma katika matumizi ya njia za uzazi wa mpango, jambo linalochangia ongezeko la vifo vinavyotokana na uzazi na kuzorotesha mkakati wa serikali wa kufikia malengo ya milenia. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni mpya kuhamasisha faida na matumizi ya uzazi wa mpango mkoani Kigoma, mkurugenzi taifa wa taasisi isiyo ya kiserikali ya World Lung Foundation Dr. Nguke Mwakatundu amesema zipo sababu mbalimbali zinazochangia kuifanya jamii ya watu wa Kigoma kutotumia njia ya uzazi wa mpango, ikiwemo swala la utoaji wa elimu kuhusu njia hizo, hatua ambayo inawafanya wanawake wengi kuamua kutumia njia za asili ambazo si salama. Hivyo njia mbalimbali zitatumika katika uhamasishaji ikiwemo matangazo ya redio na luninga.
Utafiti huu wa CDC pia ulionyesha matumizi ya njia za kienyeji au kitamaduni kama kalenda ambazo hazina ubora wa kutosha kuwa ni juu zaidi ya njia zote za kisasa za uzazi mpango, ukiacha njia ya uzazi wa mpango ya sindano.
Mganga mkuu wa Kigoma Dr. Leonard Subi amebainisha kuwa kampeni hii imekuja wakati mwafaka, kwani serikali iko katika utekelezaji wa mpango wa matokeo makubwa sasa BRN, ambapo mkoa wa Kigoma ni miongoni mwa maeneo ya vipaumbele kutokana na kasi ndogo ya kina mama kushiriki katika masuala ya afya, akitolea mfano wa mkakati wa serikali wa kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kwa asilimia 27 mwaka 2001, huku Kigoma ikiwa imefikia asilimia 15.6 tu.
Na ukiangalia kitakwimu, mkurugenzi wa shirika la Foundation amesema, lakini naomba nisisitize kwamba nchi yetu utafiti uliofanyika mwaka 2010 tulikuwa asilimia 27, lakini Kigoma tulikuwa asilimia 14.3. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Kigoma tuko nyuma sana, hata ile average ya kitaifa hatuwezi kufikia. Ina maana sisi tulikuwa tunavuta huu mkoa au ulikuwa unavuta nchi yetu kwenda chini sana katika malengo ambayo tumejiwekea.
Kwa mujibu wa Dr. Subi, wastani wa idadi ya watoto wanaozaliwa kitaifa mwaka 2010 ilikuwa ni asilimia 5.4. Mwaka huo huo Kigoma ilikuwa ni asilimia 7.1, ingawa mwaka 2014 ilishuka na kufikia asilimia 6.7, hatua ambayo inaonyesha mafanikio, lakini bado inahitaji elimu zaidi ili kubadili mkoa huo kifikira. Baraka Ngemba, Channel 10.